Msongo wa mawazo humfanya mtu akatenda vitu ndivyo sivyo, lakini matukio kama haya kwa nini yatokee? Na je, mtu anawezaje kutoka katika matukio kama haya ili asiweze kuwazuru wengine ama kujizuru mwenyewe? Ni mwana saikolojia ndani ya studio anaeleza vyanzo na jinsi ya kuepuka msongo wa mawazo unaoleta athari ya matukio ya kikatili.
Karibu sana mtazamaji, asante sana. Naitwa Belinda Semtandi na kukaribisha katika mjadala. Mgeni wangu ni Yona Mfangavo, yeye ni mwana saikolojia, niko naye humu ndani, na ukitizama habari zetu ndani ya EATV saa 1 au ukipitia mitandao na taarifa zingine utagundua kwa kama wiki 3 hivi matukio ya watu kukatana mapanga, kuuana, sio humu ndani tu, hadi nchi za jirani ikiwemo Kenya. Taarifa mbalimbali tumekuwa tukikurushia ndani ya EATV saa 1. Kwa hiyo ikatusogeza zaidi, hebu tukumbushane kwa nini matukio haya yatokee, na nyingine kama kule Kenya tunaona ni mchungaji kabisa, yeye amemuua mkewe na yeye amejiua, kisa mke kwa mujibu wa taarifa amemletea ugonjwa wa ukimwi, lakini wengine ni wivu wa kimapenzi na wengine ni familia. Kwa hiyo tumeona tukuletee mwanasaikolojia hapa. Karibu sana.
Asante.
Yes, Yona.
Asante sana.
Na kikubwa tunaangalia jinsi ya kujizuia kutenda mabaya unapokumbwa na msongo wa mawazo. Tunahisi wenzetu wana msongo wa mawazo hao wenye matukio haya niliyoyataja.
Ndio, inawezekana ikawa ni msongo wa mawazo, japo kuna mambo mengi yanaweza yakachangia, lakini kikubwa kinampelekea mtu kwenye msongo wa mawazo na kumsababishia kufanya tukio kama hayo matukio.
Na mtu mpaka afikishe kwenye kuwa na msongo wa mawazo ni mchakato au inakujaga ghafla tu?
Ni mchakato, kwa sababu jambo lolote lile linalopelekea msongo wa mawazo ni kitu ambacho tayari kilikuwa kiko nyuma kinamuumiza. Na pale anapofanya mlindikano wa vitu kwa kuviwaza na kuzidi kuvilundika na kuvilundika, ndipo inakuja kumfikia hatua ya kwamba ufahamu unashindwa kuchanganua kipi ni kipi. Kwa hiyo inampelekea kupata msongo wa mawazo.
Aha, kuna watu wakasema haya matukio yamezidi, labda watu hawana hofu ya Mungu. Lakini tunaona kuna tukio la Kenya, mchungaji amemuua mke na amejiua yeye mwenyewe na kuacha ujumbe. Kwa hiyo pale tunasema mchungaji hakuwa na hofu ya Mungu.
Unajua kuwa mchungaji hakukufanyi wewe kukosa hofu ya Mungu, kwa sababu hata tukisoma katika maandiko mbalimbali ya vitabu vya dini, wako watu wa Mungu ambao walimkosea Mungu kwa namna moja ama nyingine kwa kukosa hofu ya Mungu. Kwa hiyo kuwa mchungaji ile ni title tu. Title ile haiwezi kukufanya wewe ukawa kamili.
Kumbe ni binadamu wa kawaida.
Maana ni binadamu wa kawaida, bado unabaki kwenye ubinadamu, hauendi kwenye umalaika.
Aha. Oh.
Bado unakuwa ni binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo tuchukulie sasa mtu umeshakuwa na huo msongo wa mawazo, unawaza ili unawaza, unaweza ukajinasua vipi?
Jambo la kwanza, kabla hujafanya kitendo chochote kile, uwaga kunakuwa na process. Na process ya kwanza inaanzia kwenye kuwaza. Ili uweze kujizuia kufanya jambo lolote baya, inatakiwa uanze pale kwenye kuwaza, kujizuia kuwaza vitu vibaya. Na ziko njia mbalimbali za kuweza kujizuia kufanya tukio baya. Njia mojawapo ni kuepuka kukaa mwenyewe. Kwa sababu mtu anapopata msongo wa mawazo, jambo la kwanza huwaga anapenda kujitenga na watu. Kwa hiyo inashauriwa kuepuka kukaa mwenyewe, kwa sababu unavyozidi kukaa mwenyewe unazidi kujipa mawazo na mchakato wa namna gani utatekeleza jambo baya. Kwa sababu unaanzia kwenye mawazo, alafu inakuja kwenye kunena, kusema. Kwa mfano mtu anayepanga kuua huwaga anaanza kwa mawazo, alafu inafuatia hatua ya pili kwamba anasema nitakuja kufanya kitu fulani. Na hatua ya tatu inakuwa ni kutenda kwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa pale mwanzoni kabisa upadhibiti, ambapo ndo kwenye kuwaza. Ukiweza kudhibiti kwenye kuwaza, kuwaza kitu kibaya, kuwaza mambo mabaya, kuwaza kutekeleza jambo baya, utaweza kuyadhibiti na zile hatua mbili zinazofuatia. Kwa hiyo jambo la kwanza inatakiwa mtu akae na kuwaza, ajitenge kwanza, aache kujitenga na kukaa mwenyewe, na ajishughulishe na watu. Unaweza kujishughulisha kwa mambo ya kijamii, kufanya mambo ya kijamii, au unaweza ukatafuta watu ambao ukikaa nao unajisikiaga furaha, ukajumuika nao. Wale watu utakapojumuika nao watakufanya utoke katika yale mawazo ambayo ulikuwa nayo, ambayo ni mawazo hasi, ambayo yanaweza kukupelekea kwenye kunena na kutenda kitu kibaya.
Ya, kuna njia moja nyingine wanasema kama hautaongea kumwambia mtu ama kuongea kwenye shimo, wengine wanasema chimba shimo, ongea yote kwenye shimo afu fukia, basi hiyo hali baada ya kuondokana na hao watu uliosema, ukirudi peke yako ukilala hivi, hiyo hali inarudi. Hii ina ukweli mwanasaikolojia?
Haina ukweli. Haina ukweli kwa sababu moja, na ujue stress ni process katika kupona kutoka kwenye stress.
Aha. Okay.
Stress management ili utoke huko ina process yake.
Okay.
Kwa hiyo na process mojawapo ndio hiyo, lakini ya pili Ni kuwa na unasoma au unaangalia vitu ambavyo ni viko katika mfumo mzuri wa kukuondoa katika ile hali ulionayo. Tunasema soma au andika. Uyaandike yale unayoyapitia. Kwa kuyaandika unakuwa unazungumza. Lakini kama huwezi, tafuta washauri. Washauri ambao watakusaidia. Ndio maana tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaopitia changamoto kama hizo. Kwa kuzungumza, ile kuzungumza inakufanya kutoa ile hali nje na ile hali kukuondoka.
Okay.
Yeah.
Tuchukulie kesi za mahusiano. Yaani katika taarifa nyingi tulizorusha, taarifa nafikiri moja ni ya moja au mbili ndio mtoto amezuru mzazi wake, lakini zingine zote ni mke na mume, wachumba hivyo.
Yeah.
Unafikiri watu wa kwenye mahusiano ya kimapenzi wanapokoseana wachukue hatua zipi ili isifikie hiyo hatua ambayo ya kutoana uhai?
Jambo la kwanza kabisa la watu walioko kwenye mahusiano ni kuwaza, anatakiwa awaze jambo jema. Na jambo jema ni kwamba pamoja na kwamba nimekorofishana na huyu kama ni mchumba, tumefikia hatua ya kuachana, hayuko mwenyewe duniani. Natakiwa uondoe ile mentality, yani usijipigie mahesabu ya kwamba huyu ndio pekee na hakuna mwingine nitakayempata zaidi ya huyu, kwa sababu kwa hatua hiyo utajipeleka mahali pabaya.
Yaani ujipige pige kifua, huyu hayuko mwenyewe
Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba haupo wewe peke yako duniani na hayupo yule peke yake duniani mpaka ifiki
na anaweza kufa nikapata mwingine.
ya
Tuchukulie kama amekufa
Kwa hiyo usijihesabie kwamba ndiye huyu peke yake, sintapata mwingine, kwa hiyo ni bora nife au ni bora niue tufe wote. Hapana, lazima ufikirie hatua nyingine zaidi ambayo ni kwanza ujiwazie wewe mwenyewe kwamba kuna watu ambao wanakutegemea. Kuna watu ambao umewabeba nyuma yako wanakutegemea. Una wazazi, una ndugu, una watu mbalimbali ambao wanakutegemea. Kazi unayoifanya kama ni mfanyakazi, ile kazi inakutegemea, jamii inakutegemea kutokana na ile kazi unayoifanya. Kwa hiyo unavyofikiria yale mambo mema yanayokutegemea, itakupelekea wewe kutoka kwenye jukumu la kujiondoa duniani au kumuondoa mtu duniani. Kwa sababu hata yule unataka kumuondoa na yeye mfikirie kwamba ana watu nyuma yake wanaomtegemea.
au waliomjenga mpaka akafika.
Hiyo itakusaidia. Au waliomjenga mpaka amefikia hapo, kuna wazazi waliomsomesha, kuna serikali inayomhitaji, na hata wewe mwenyewe unayetaka kumdhuru huenda siku moja utamuhitaji akusaidia kwenye jambo fulani. Kwa hiyo ni bora tukafikia kwenye hatua ambayo ni ya kuwaza chanya, so hasi. Kuwaza chanya ni kule kumwazia mema mwenzio na wewe mwenyewe kujiwazia mema. Na pia vile vile kuweka hofu ya Mungu. Lazima tuwe na hofu ya Mungu katika jambo lolote lile. Hakuna dini inayoruhusu kumuua mwenzio. Hakuna dini inayoruhusu kumfanyia ubaya mwenzio. Kwa hiyo tuwaze ya kwamba pamoja na kwamba kuna ya dunia, lakini vile vile kuna Mungu yupo ambaye anatutazama katika kila tunalolifanya.
Sasa tuchukulie bwana watu sasa inakuwaje inafika hapo watu hofu ya Mungu hawana? Inafika je, wewe mwenza unatendewa ule ubaya unakuwa hujui? Yaani utajuaje? Yaani kama basi hiyo hofu ya Mungu haipo, ila unaona hapa ndani sipo hapa, atajuaje mtu kwamba huyu mtu atanidhuru?
Jambo la kwanza ndio hilo nililoliongea kwamba umwangalie mtu ambaye ana viashiria vya kufanya hatari. Ukimsikia anatamka kwamba iko siku nitakuua, iko siku nitajiua, jua tayari ni hatua ya pili.
Yeah.
Hatua ya kwanza ilikuwa kwenye mawazo. Kwa hiyo ukishaisikia hiyo nitaua au siku nitamaliza au nitafanya hivi, ujue kabisa ya kwamba imebakia hatua moja tu.
Aha.
Kwa hiyo lazima ujihami, kwa sababu tayari alikuwa kwenye mchakato wa mawazo. Baada ya mawazo ndio ikaja kwenye maneno, ikitoka kwenye maneno inaenda kwenye kitendo.
Oh.
Kwa hiyo lazima uchukue hatua ya kujihami, kushirikisha viongozi wa kiserikali au kushirikisha polisi kwamba huyu mtu tayari ametamka moja. Na ndio maana ukienda kushtaki kwamba kuna mtu amenitamkia moja mbili kuhusu amesema ataniua, tayari inakuwa ni kosa, kwa sababu kuna process tayari ilishapita huku ya kuwaza na ikaja hii ya maneno.
Ya mawazo.
Kwa hiyo kinachofuatia baada ya maneno ni kitendo chenyewe.
Unafikiri kwa sasa hivi tunaona haya matukio mengi yanatokea, unafikiri tatizo ni nini, mwanasaikolojia?
Tatizo kubwa ni kwamba watu hatupendi kutatua matatizo tunayokutana nayo.
Okay.
Badala ya kutatua matatizo, sisi tunafikia kwenye hatua ya kukamilisha. Hatutatui matatizo kwa njia nzuri, sisi tunayakamilisha yale matatizo. Kwa mfano, mtu ambaye mfano kwenye mahusiano amefikia hatua ya mahusiano kuvunjika, palikuwa na tatizo hapa ambalo lilipelekea mahusiano mpaka yanakuja kuvunjika. Kwa hiyo kama wangetatua ili tatizo la kimahusiano, isingefikia kuuana. Kwa hiyo lazima patatuliwe. Hata huyo anayesema kwamba ameletewa ukimwi, lazima kulikuwa na tatizo mpaka huyo akatoka nje.
Kwa kama wangelitibu lile tatizo kabla ya kutoka nje, yasingefikia kwenye kuuana. Kwa hiyo tujitahidi kutatua changamoto tunazokutana nazo bila kubebana nazo. Unajua kuna kule kutatua na mtu mwingine anabebana nazo tu, anazikusanya, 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 baadaye zinakuja zinampa stress na kufikia kuchukua hatua ambazo sio nzuri.
Na kuna tukio moja tuliripoti kwenye habari zetu ni kwamba mama aliuawa wakati akienda kwa mwenyekiti, yaani aliona yeye aliona ugomvi akaamua kutoka nyumbani kwenda kwa mwenyekiti, kwa mauti ukamkuta alipigiwa akiwa kwa mwenyekiti. Nafikiri ni Shinyanga hivi huku kanda za au Simiyu hivi tulirusha hilo tukio. Hali kama hiyo hapo, unaona jamii tunaenda wapi kwa ujumla wake tu?
Jamii tulionayo tusipokuwa makini tutakuja kuwa na kizazi cha hatari sana baadaye, hasa katika eneo la malezi. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa na malezi ya aina ambayo sio nzuri. Kuna aina nne za malezi. Kuna malezi ya kudekeza, kuna malezi ya mabavu, na kuna malezi ya kuachilia, na kuna malezi mazuri ambayo malezi mwafaka. Sasa hivi jamii tulionayo ni jamii ambayo imebezi sana kwenye malezi ya kudekeza na mabavu. Na tunadhani ya kwamba tuko kwenye malezi mazuri.
Okay.
Haya malezi ya kudekeza na malezi ya mabavu ndio yanayotuletea jamii ya watu wakatili, jamii ya watu wenye maamuzi mabaya, jamii ya watu ambao hawafikirii kabla ya kutenda, wanatenda ndio wanafikiria. Kwa hiyo turudi kwenye malezi mwafaka, malezi ambayo yataleta jamii nzuri, sio ya kudekeza, sio ya kuachilia na sio ya mabavu.
Na kwamba ikitokea kuna shida kuzungumza iwe ndo suluhu.
Ya, ile shida iishe, iwe ndo suluhu.
Na kuna watu wengine wanazungumza ila wakitoka pale mtu liko rohoni. Hapo sasa mwanasaikolojia.
Unajua yule ambaye unajua pia vile vile binadamu tumegawanyika kiaiba. Tuna aiba tofauti tofauti, na kila mtu kulingana na aiba yake ana mapokeo tofauti na kile ambacho kinakuwa kinajadiliwa, kama ni kwenye maamuzi au nani. Kwa hiyo yule ambaye yupo katikati kwa ajili ya kuamulia jambo asipeleke mzigo kwa mmoja.
Yani awe katikati, awe neutral tunasema.
Awe katikati. Na pia vile vile katika saikolojia tunasema kuwe na win-win situation. Yaani asiwepo ambaye amebeba mzigo wa mwenzie. Yaani wote waondoke wakiwa na ushindi uliofanana. Asiwepo ambaye alilaumiwa zaidi katika kile kikao cha usuluhishi. Yaani pale katika kile kikao cha usuluhishi kuwe na hali ya ushindi wa pande zote unaolingana.
So mnajua nyinyi mna watoto, msameheane tu mkalee watoto. Kwa hiyo kumbe wanaondoka pale, kila mtu yuko vile vile.
Hapana, kila mtu yuko vile vile. Kwa hiyo pasije na hoja yoyote ile ambayo itamuegemea mmoja na kumkandamiza mmoja zaidi. Ila ikija yule ambaye anasimamia ule mjadala, basi aangalie ni namna gani njema ambayo ataneutralize, ataweka sawa ili ile hali iende, wote wawe sambamba, asiwepo mmoja ambaye ameelemewa.
Ya, nikushukuru sana Yona Mfangavo, mwana saikolojia, kwa kufika na kutupa ufafanuzi huu, na asante sana mtazamaji kwa kuangalia mjadala, na pia fuatilia kama umetukuta mwisho mwisho kupitia YouTube pamoja na Facebook kwa jina la East Africa TV, na pia usisahau kulike na kushare katika Twitter na Instagram.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Pia mijadala hii ipo tunaiweka huko kwa mchanganuo mdogo mdogo, na kikubwa tulikuwa tunaangalia jinsi ya kujizuia kutenda mabaya unapokumbwa na msongo wa mawazo. Tunajua msongo wa mawazo unaweza kwa kuamrisha ufanye kitu ndivyo sivyo. Naitwa Belinda Semtandi, nikutakia usiku mwema.